Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza matokeo yaliyopita Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Young Africans na Simba Sports Club, vile ambavyo kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unapigwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 2026 pale New Amaan Complex, Yanga akipaita Guantanamo akiutumia kama uwanja wao nyumbani, na matokeo hayo yanaathiri vipi kuelekea mchezo wa dabi? Basi maoni yako pia ya msingi sana. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic, na hapa tuko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel na KP Auto Color. Simba, hii sare inaweza kuwa na athari kwao kuelekea kwenye mchezo wa dabi visiwani Zanzibar.
Of course sare ya Simba na Dodoma imesababisha Simba kuweka gepu la alama 5, na mshindani wake ambaye ni Young Africans ni timu ambayo imeimarika sana, sio ya kawaida. Na narudia tena, Yanga sio ya kawaida. Kuna mmoja akasema viwango vya Yanga na Simba vinafanana. Uongo, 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 uongo. Yanga wanacheza kitimu, Simba wanacheza mchezaji mmoja mmoja. Unaelewa vizuri? Na kama utakuwa umefuatilia vizuri, angalia hata ni mechi ya jana. Unaona kabisa kuna sometimes unaona mistake ambazo zinafanyika ni kwa sababu ya kukosa mawasiliano ya maelewano wachezaji, coordination ya timu. Unaelewa? Lakini ubishi. Kwa Simba kupata sare, si ndio? Imepunguzia mwendo kwenye kusaka ubingwa. Huo ni uhalisia. Gepu la alama 5. Kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ni mechi ngumu sana kwa Simba. Nakwambia hii haina kupepesa macho. Mechi ya Simba na Yanga ni mechi ngumu sana kwa Simba. Kwa sababu gani? Simba inacheza na tension. Inataka kufuta uteja, ipo kwenye pressure kuto kuruhusu kufungwa tena na Yanga mara 7 mfululizo. Hatari nyingine ni kukata moto kwa Simba. Hatari nyingine ni kutokuwa na muunganiko wa kucheza. Unaelewa? Hayo ni mambo ya hatari sana kwa Simba. Kwa jana Dodoma walikuja na mpango kazi mzuri dhidi ya Simba. Waliiheshimu Simba, wakawa timu ya pili mbele ya Simba. Unaelewa vizuri? Haya yote unayoyaona malalamiko haya yasingekuwepo kama Simba ingepata magoli mapema. Mechi ya kwanza ligi kuu inamalizika dakika 102 sio. Hakuna goli. Alafu nasema Simba imechangamka. Alafu naambia Simba ilikosa bahati. Sikiliza, mechi ya Simba na Dodoma sio kwamba Simba ilikosa bahati, Simba ilikosa umakini. Sio bahati. Simba haikuwa na umakini wa kutumia nafasi. Umemaliza. Tuache kutetea vitu vya uongo. Hiyo bahati inatoka wapi?
Chuma, Yanga wanaingia wakiwa na confidence baada ya Simba kupata sare, watakuwa na confidence kubwa ni kwamba wataingia kwenye mechi bila pressure.
Narudia. Katika mechi ambayo Young Africans hawaiwazi ni dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba. Narudia. Nisikilize. Katika mechi ambayo Yanga wanatimiza wajibu wa kikanuni ni dhidi ya Simba.
Wanaenda kucheza tuwatimiza wajibu wa kanuni.
Simba ilivyo ni rahisi sana kufungwa na Yanga kuliko Simba kuifunga Simba, kuifunga Yanga. Narudia. Katika mechi ambayo kwa Yanga ni nyepesi ni dhidi ya Simba. Sawa? Yanga kuifunga Simba ni rahisi sana kuliko ni Simba kuifunga Yanga. Utasema kwa nini? Yanga ina watu sahihi kwenye maeneo sahihi kiwanjani. Yanga inacheza mazingira ya aina yoyote ya game. Iwe umebana space, iwe umefungua space, ndo ni hatari zaidi. Simba ni wazuri wakutana na mpinzani ambaye kaachia space. Open game wana enjoy. Usiwape tabu Simba kwa kaba kaba. Unaelewa vizuri? Simba ukiwafichia maeneo wanateseka. Libasse Gueye ni mzuri akiwa na mali na asipofichiwa nafasi. Loemba ni mzuri akiwa na mpira na asipofichiwa nafasi. Walau kidogo kwa aura anafurukuta yeye.
Unaelewa vizuri? Lakini asilimia kubwa Kagoma na Alassane Kante wana changamoto ya kudelay kwenda kwenye matukio. Wako aggressive bila timing. Unaelewa ninachosema? Ukuta wa Simba ni tenga. Nisikilize, wewe subiri uone. Subiri uone. Tarehe 1. Subiri uone. Labda Simba ije na adabu sana. Nalisema kila siku hili. Simba imefungwa mara 6 mfululizo na Yanga kwa kukosa adabu ya kuiheshimu Yanga kwamba ni timu ambayo ina ubora kuliko yeye. Simba ilikuwa inapasa ije kama timu ya pili kiwanjani na kutokuja na matokeo mfukoni. Na kukumbusha mechi ya mwisho ya ligi kuu. Mechi ya mwisho ya ligi kuu wana Simba wameenda uwanjani na matokeo. Wajua kina namna gani? Baada ya kufika fainali wakasema huwezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu kama hujamkaba Mpanzu. Unakumbuka? Simba wakawa wana confidence ya hali ya juu baada ya kutoka fainali. Nikawaambia hii mechi Simba bila adabu mtafungwa. Ngapi zilifungwa? Sasa unabisha nini? Sasa hii hatari yake. Hii wanakuja na confidence ya dirisha dogo. Dirisha dogo Simba amesajili wachezaji wanaenjoy kucheza open game. So man to man marking play. Unaelewa vizuri? Yaani kwamba leo muone Libasa je akiwa ameshikwa anafurukuta yeye. Anapenda kucheza wazi sana. Mwamuzi wa mechi hii akawe makini sana kudanganywa na mipira kwenye boksi ya uongo kwa Kapombe na Libasegei. Hii nalizungumza very clear. Hawataki tuseme wakacheze vikoba. Unaelewa vizuri? Mwamuzi wa mechi hii anapaswa kuwa na umakini sana. Inaweza kaa na kadi nyekundu au kadi za njano nyingi. Ila Simba bila adabu kwa Yanga haitoki Zanzibar. Bila adabu. Ikija na discipline ya kuiheshimu Yanga na kujua makosa ya Yanga yako wapi. Shida ya Yanga, Yanga ina ubora maeneo gani, ikaswitch. Yanga ina weakness kwenye maeneo gani, ikayatumia yale ma weakness ya Yanga na discipline, inaweza kupata matokeo chanya. Simba ikiingia kichwa kichwa, kilichomkuta JKT Tanzania kinaweza kikatokea kule. Nalisema mapema, kwani mara ya kwanza kufungwa? Nalisema mapema. Eleweni, usininukuu neno la mwisho. Kumbuka nazungumza na tahadhari ndani yake. Simba ikiwa na discipline, ikijua Yanga ina madhaifu wapi, si ndio? Yanga ina nguvu wapi, ikibana maeneo yale itaweza kufanikiwa kuifunga Yanga. Lakini ikiingia bila discipline, shughuli imeisha. Nakwambia, kwa sababu Yanga ukiona kikosi kimetoka, amepangwa Mudathiri, Abuya, Damaro, Maxi, hiyo mechi Simba kutoka afanye kazi. Kwa nini nakwambia hicho kitu? Simba ina wachezaji ambao wanapenda kuenjoy kukaa na mali, lakini hawana uzuri sana kwenye kushambulia. Yanga ina wachezaji asilia wengine wenye uwezo wa kukaba na wana uwezo wa kushambulia. Ndio unakuja kuona idadi ya Maxi magoli yake, unakuja kumuona Mudathiri. Sawa? Sio unanielewa? Duke Abuya. Sio unanielewa? Yaani ina wachezaji ambao wana uwezo wa kukaba lakini wana uwezo wa kushambulia. Yaani Yanga kama hawana mpira anaweza akawa abiria peke yake depo kule, lakini wote wengine wamekuja kwenye box. Unaelewa vizuri? Na wana uwezo wa kucheza compact game. Duke Abuya tough, si ndio? Max tough kama ana mpira kwenye kukaba huko vizuri sana. Mudathiri haya, alafu na Damaro Day. Mimi nakwambia utakuja kusema wakipangiwa kikosi hicho, wenzao wana uwezo wa kuataki vizuri, wana uwezo wa kukaba vizuri. Simba viungo wao wana uwezo wa kukaba, lakini wana delay, timing yao sio nzuri. Hii mechi kati panakwenda kuchafuka katikati.
Damaro Day sidhani kama Damaro atakosa.
Nachokwambia, amini nachokwambia. Hii nakwambia ule uhalisia. Wanapaswa kuwa na umakini bila adabu. Dabi ya Kariakoo New Amaan Complex Zanzibar, Guantanamo Bay. Simba ninaipa asilimia ya kushinda ni asilimia 0.05.
Yanga anaipa 100% au 99.
Kama itakuja na adabu Yanga, Ya kuiheshimu Simba, uhakika ni mkubwa wa kushinda wa 100%. Yeah.
Bwana, tumalizie la mwisho. Nimemwona Pacome bwana kwenye boti, chuma cha Mjerumani. Watu wanatengeneza tayari kichwani picha Pacome mpaka kasafiri, ina maana kuna uwezekano akacheza.
Lazima, si yuko vizuri.
Ikitokea amecheza, kuna kitu anaweza kiongeza kwenye hii Yanga ambayo tukiangalia imecheza jana.
Unajua Pedro kwa namna ambavyo Yanga anavyoitengeneza, anataka Yanga isiwe ni timu ya mchezaji mmoja. Na ndio maana unakuja kuona Pacome hayupo, no problem kwenye mechi ya JKT tafu. Unaelewa vizuri? Watu wameenda mbali, oh tumeshikwa mikono, si tumekwenda wapi? Ni ubora wa Young Africans. Kwa uwepo wa Pacome Zouzoua, afu nimemwona kafanya hivi. Nimemwona kafanya hivi. Maana yake atakuwepo. Pedro atakuwepo, kafanya hivi. Nimemwona kwenye boti VIP Classic kule kafanya hivi. Unategemea nini? Lazima awepo. Kwa unapocheza na Yanga kama Pacome atakuwepo, unacheza na watu wawili. Una Yanga, una Pacome Zouzoua. Umeiona hiyo kero yake hiyo? Wakawe na umakini Simba. Lakini vinginevyo ni hatari sana kwao. Wasiende kichwa kichwa. Hii ni mechi ya ligi kuu, ni dabi ya Kariakoo. Cha kwanza wanapaswa kufahamu wao wameingia sokoni kwa wingi, dirisha dogo, si ndio eh? Wanahitaji muda wachezaji kuelewana. Hivyo discipline, Simba kucheza kwa kujilinda itawasaidia sana dhidi ya Yanga. Ila wakiachia mianya, she Zanzibar pagumu sana. Na ugumu ile mechi saa 3 usiku. Yaani mechi inapigwa mtu anajifia hujui kafia wapi usiku, huoni. Hujui kafia wapi, ni usiku. Saa 3 usiku hiyo. Mechi ya saa ngapi hiyo? Saa 6 huko, saa 5 na huko. Huyo mtu akipotea huko utamuona. Au lunyasi umeona? Unaelewa vizuri?
Wanaenda mazoezini Bunju.
Hiyo ndio uhalisia. Kwa wanapaswa kutumia nafasi, wanapaswa Simba kutulia. Lakini vinginevyo Young Africans, na hiki ambacho nimekipata cha chini, kipigo cha JKT Tanzania, ni JKT kujipendekeza. Hiki kwa cha Simba hiki. Yes, taarifa za ndani. Hii shughuli kwa Simba hii jana.
Wamekuja kutesti mitambo.
Na Simba ikifungwa na Yanga watautaka mkutano wa dharura sasa hivi, wajue katiba mpya inasema nini. Si wanashangilia sasa ile kinachoendelea. Simba wakifungwa watataka kujua bodi ya wakurugenzi inafanya kazi gani baada ya katiba hii kupewa. Si ndio? Simba iko chini ya nani? Subiri uone. Salama ya Simba hii mechi wapate sare. Wakipata sare utulivu utakuwepo. Simba wakifungwa hii mechi, Simba wakifungwa hii mechi, maisha ya Mangungu magumu sana. Wataanza Mangungu, mbona umekaa kimya na katiba umepewa? Hawa hapa. Nakwambia wakifungwa, kama wakifungwa. Simba kama ikifungwa hii mechi watamfuata Mangungu, katiba uliopewa inasemaje? Na kwa nini uitishi mkutano? Bodi ya kurugenzi kazi yake ni ipi? Watakuja kusema. Unaelewa vizuri? Kwa wanapaswa kuwa na umakini mkubwa sana. Lakini vinginevyo sitaki lawama Zanzibar. Mimi Zanzibar ni nyumbani yake. Zanzibar mimi ni nyumbani, niko Mikoroshini pale pembeni. Ni kwetu kule. Wewe kile mimi si Mpemba Mpemba, Muunguja Unguja. Au
Maalim Ibrahim Ambokile.
Ewala. Ni maeneo yetu yale. Wewe ukiniambia unione kama Muunguja Unguja. Mimi Muunguja Unguja ukiniangalia hivi. Makame Ambokile, Ambokile Makame. Ukiniona muone kama na Unguja Unguja hivi. Unguja Unguja uoni. Sasa pale maeneo yetu ya Kariakoo pale Zanzibar. Ndio maeneo yetu kujidai pale. Ndio home pale Kariakoo Zanzibar pale.
Mimi nikushukuru sana bwana chuma cha Mjerumani.
Bwana unioni kama mimi ni Mzanzibar Zanzibar hivi unioni?
Kuona kabisa.
Kwetu kule. Kwetu nimezaliwa kule miaka mingi sana. Nimesoma kule, nimekaa sana kule. Nimezaliwa kule, nimesoma kule, nikaja nikahamia bara huko. Yeah. Ya karibuni Zanzibar yake. Zanzibar pazuri. Na anayetaka aje. Zanzibar ni pazuri sana. Karibuni sana Zanzibar.
Sisi tunakaribia.
Tutawapokea vizuri sana. Karibuni.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza siku ya leo, na pointi ya msingi, maoni yako tuachie hapo chini. JNR Mtita Unisex Saloon.
Wanatupa udhamini mkubwa sana na karibu sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. Upate huduma poa, huduma safi kabisa kutoka kwa wahudumu wetu. Fika leo Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, au pia unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tuko pale Kigamboni Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada. Tuko pia Mikwambe pale Maliasili na tupo pale Tuangoma kwa Sako. Instagram page @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Nenda kwenye peji zetu jionee wateja wetu akipendeza, lakini ujionee wahudumu wetu akitoa huduma bora kabisa, na utaona pia mandhari nzuri ya saluni zetu zote. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, usiogope vioo. Fahari yetu ni kuona ukija kufanya huduma na unapendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.